Ndugu zangu, mimi binafsi hili tukio nimeliona nikakaa kimya, nikajipa kwanza nafasi, nikajipa kwanza muda. Vitu vingine ujue sio lazima unapokiona na wewe hapo hapo ndo unakuja unaanza kuzungumza, utaonekana mlopokaji. Mimi nimejiuliza maswali mengi sana, sijui ni ushamba wangu ama sijui ni nini. Nyinyi na nyinyi mnisaidie. Nimeona haya mambo sijui ya msiba wa Manunu, sijui Manunu, sijui vitu gani. Guys, watu binadamu tumefikia hatua tunaguswa na msiba wa mbwa kuliko msiba wa binadamu mwenzako. Tunakoelekea ni wapi? Ni kama tumeanza kuondokewa na ule utu, ni kama utu umeanza kututoka, ni kama ubinadamu umeanza kututoka. Guys, mi nimefuatilia watu waliokuwepo kwenye huo msiba wa mbwa, yaani wanalia, wanahuzunika, wanasononeka, lakini kuna msiba wa binadamu mwenzio, mwigizaji mwenzio ambaye mmefanya naye kazi kwa muda mrefu, mmekaa naye kwa muda mrefu. Sijaona watu wakilia hivyo kwenye msiba wa binadamu mwenzio ambaye inawezekana ana mchango kwenye maisha yao, lakini wamekuwa na huzuni, wametiririsha machozi kwenye msiba wa mbwa. Guys, mimi labda ni ushamba wangu, sijatembea sana, au sijui ni ushamba wangu, sijui ni maisha ya kimaskini, labda inawezekana vinachangia. Lakini imagine watu wanaweka msiba wa mbwa, wanaenda mpaka wanapiga signature kwenye msiba wa mbwa, kumbukumbu ya mbwa. Watu wanaweka mpaka matanga ya mbwa. Guys, hapana. Yaani mimi bora niendelee kuwa mshamba. Msiba wa mbwa, mbwa nilie, mbwa amekufa, mbwa amekufa. This is not me. Sio Pimbi kabisa. Yaani sio mimi Pimbi, sio mimi Pimbi. Na ushamba huo bora uendelee kuwepo kichwani kuliko kukaa kuweka msiba wa mbwa. Mtu huyo anafiwa na watu muhimu. Inawezekana ni watu ambao walikuwa na msaada katika maisha yake. Halii, hasononeki, ila kwa mbwa analia kama vile hey, guys, kuna watu vitu vilipaswa kuwaliza hawalii. Halafu kuna mtu, yani kuna watu mastaa nimewaona wanafunga safari wanaenda kwenye msiba wa mbwa. Mastaa, watu wana akili zao timamu, unafunga safari unaenda kwenye msiba wa mbwa. My God, tuko dunia ya mwisho.